Ibada ya kupokea nguvu ya kumiliki utajiri sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja, na kumbuka kwamba tunafikisha habari njema kwa Watanzania juu ya ibada kubwa ambayo inatarajiwa kuanza siku ya kesho, ibada ya siku tatu, na tukiwa katika kuhakikisha kwamba tunahoji watu mbalimbali. Tumekutana hapa na gari la matangazo, watumishi wa Mungu wakiendelea kufikisha habari njema hizi kwa Watanzania na Wanaarusha juu ya ibada kubwa ya siku ya kesho, ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Tuambie, mmezunguka maeneo yapi hasa mpaka sasa hivi majira kama haya tumekutana na nyie? Kwa mtazamaji anayetutazama, anza kwa kujitambulisha.
Ya, kwa majina naitwa Elikarim Akio, mtumishi wa Huduma ya Ukombozi, mwimbaji wa nyimbo za Injili pia.
Ndio? Naam.
Leo niko kwenye kitengo cha matangazo.
Ndio.
Ya, tumeanzia Maji ya Chai kule Mji Mpya, tumeenda Kikatiti na baadaye Kilima Moja, na sasa tunaelekea Nambala pamoja na Tengeru.
Ndio. Naam.
Tukitoka Tengeru tunaenda Singisi, tutapiga na viunga vyake hivyo, alafu baadaye tutarudi Imbaseni.
Ndio. Baadaye mtarudi Imbaseni.
Ndio.
Pengine kote mlipopita huko, mapokeo ya watu wa Mungu wamepokeaje ibada hii kubwa kabisa na unabii wa pekee ambao na maono ya pekee mtumishi aliyopewa ambayo ibada hii itaanza siku ya kesho mpaka Ijumamosi?
Kwa kweli wamefurahia maono ambayo mtumishi amepewa na Mungu na wanaisubiria sana hiyo kesho na hizo siku tatu kwa ujumla kwa hamu, ili kuja kutua mizigo yao.
Naam. Ndio. Naam. Kuja kutoa mizigo yao.
Ndio.
Sasa pengine sasa wewe kama wewe tu kwa mtazamaji, ushauri wako ni upi, lakini pia kumsisitiza kwamba kesho asikose ibada hiyo, kwani ni ibada muhimu sana, na ibada kama hizi za kinabii zinapopita huwa hazijirudii.
Ya, napenda tu kusisitiza kwamba sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Naam.
Kwa hiyo maelekezo aliyopewa Mungu ana makusudi.
Ndio.
Ya, alikuwa napenda tu kuambia kwamba asipende mtu yoyote kukosa ibada hizi siku tatu, maana siku hizi tatu zina hatima ya maisha ya mtu.
Ndio.
Ndio.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea na mahojiano haya. Kumbuka sisi Team Media tupo na sisi kuhakikisha kwamba tunapita mtaa kwa mtaa, lakini pia nao watu wa matangazo tumekutana nao barabarani, tukasema sio vyema tukawaacha wapite bila kuzungumza nao. Naitwa Imani Michael, nipo na Enoch Akio, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja.